Yeah, mambo vipi tena mpenzi mtazamaji wa Mmbando Online TV. Karibu tena katika chaneli yetu ya Mmbando Online TV. Na leo katika mafundisho ya leo bado tuko kwenye mtandao wa WhatsApp. Na tunaendelea kujuzana kama ifuatavyo. Na leo tutakwenda kujifunza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka status na baadhi ya watu wasione. Kuna wengine huwa hawapendi status zao ziangaliwe na watu fulani fulani. Sasa cha msingi wewe unachotakiwa kufanya ni sio kudelete number. Ukidelete number bado unakuwa bado huja solve tatizo. Sorry, kuna message zinazidi kuingia lakini usiogope. Ni sio swala la kufuta namba yake na kusema labda huyu mtu ata nani hataweza kuona status zangu. Ataendelea kuziona kwa sababu namba yako bado yeye ameisave. Sasa cha msingi wewe unachotakiwa kukifanya ni unaingia kwenye mtandao wako wa WhatsApp kama hivi. Na unatakiwa yani hili swala linatakiwa yani si swala la lazima uwe na internet. Japo mimi ukiangalia simu yangu hapo utaona kama kuna data imewashwa kama hivi, lakini haina shida sana. Wewe unachotakiwa uwe na data, usiwe na yani mimi uwe na bando, usiwe na bando, hii kitu una uwezo wa kuifanya. Sasa unachotakiwa kuifanya wewe ni unaingia katika mtandao wa WhatsApp kama hivi, then unaingia katika sehemu ya status. Ukisehemu ya status pale, ukiangalia juu ya screen yako kabisa juu pale kuna doti tatu upande wa kulia pale pembeni ya sehemu ya kusearch pana doti tatu, una click zile doti, then kuna vitu vile vitatokea. Make sure hivi vitu vile vimetokea, pameandikwa status privacy then na settings. Sasa unachotakiwa kuingia wewe unafaa kuingia katika eneo lililoandikwa status privacy kama hivi. Ya, itafunguka kama hivi. Zitatokea sehemu tatu ambazo zimezungushiwa. Ukiangalia kwenye screen yangu hapo pana my contact, then kuna my contact except, then kuna only share with. Sasa wewe unatakiwa uingie kwenye sehemu ya pili kama unavyoona hapa. Ukiingia hapo hivi utaona mimi nimemute mtu mmoja, na sasa wewe hapo unachagua mtu wako yule ambaye unataka umute, yani asione status zako labda kwa wakati fulani au kwa kipindi fulani ambacho hutopenda aangalie status zako. Kuna wengine wala huwa wanapenda kuandika vijembe kwa kumdedicate mtu. Sasa kama ni hivyo, unaweza ukawamute watu wote kwenye simu yako, then ukamwacha yeye awe anaona status zako tu. Kwa hiyo ukishamaliza kama hivyo, let's say mfano kama mimi nimemute, let's say ni mute nani hapa, ni mute, let's say ni mute D. D huyu hapa na mute kama hivi. Then chini ya screen yako hapa chini kabisa utaona kuna alama ya tiki, utaibonya. Baada ya hapo utakuwa umemaliza. Utarudi, hata ukiweka status miaka 1000 ijayo hatoweza kuona status zako kamwe. Hatoweza kuona status zako tena tena na tena mpaka pale utakapokuwa umeweza kumuondoa. Sasa kumuondoa tena ni step ni zile zile tu, unaingia katika uwanja wa status, then unaingia kwenye uwanja wa status, then njia ni zile zile kwenye zile doti tatu juu, status privacy. Ukitoka hapo unaingia kwenye my contact except, then unabinya pale, unamuondoa tu kama hivi, unabinya vile. Ukishamuondoa then unapiga alama ya tiki, utakuwa umemuondoa na ataanza kuona status zako kama kawaida. Usisahau kusubscribe, comment, share. Kwenye comment section achilia comment yako na tutaipata vilivyo na tutaifanyia kazi. Kwenye maoni weka maoni, kwenye ushauri weka ushauri. Asanteni. Kama hujasubscribe, endelea kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata notification kila tutakapokuwa tunaachia video. Asanteni sana.